Hii ndivyo sura ya bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24. Katika mwaka wa fedha 2023/2024, serikali imepanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 44.39. Kwa upande wa matumizi, shilingi trilioni 30.31 imepangwa kutumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawasawa na asilimia 68.3 na shilingi trilioni 14.08 sawa na asilimia 31.7 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo kisekta. Matumizi haya yanagawanyika kama ifuatavyo. Huduma za utawala zitatumika trilioni 11.89 huku trilioni 6.31 ni deni la taifa. Trilioni 5.95 zitatumika kwenye elimu, huku trilioni 4.68 zitatumika kwenye ulinzi, utawala, sheria na usalama. Trilioni 3.84 ujenzi, usafirishaji na mawasiliano. Pia trilioni 3.05 zitatumika kwenye nishati. Trilioni 2.44 zitatumika kwenye afya. Trilioni 2.35 zitatumika katika hifadhi ya jamii. Trilioni 1.47 zitatumika kwenye kilimo. Maji, nyumba, maendeleo ya jamii zitatumika trilioni 1.34 na trilioni 1.07 ni shughuli nyingine za maendeleo ya uchumi. Kati ya fedha hizi zinazotarajiwa kutumika, mapato ya ndani yanakadiriwa kuwa trilioni 31.38 ambayo ni sawa na asilimia 70.7. Kati ya mapato hayo ya ndani, shilingi trilioni 26.73 zinatarajiwa kukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mapato yasiyo ya kodi yatokanayo na wizara, idara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 4.66. Kwa upande mwingine, serikali inatarajia kukusanya trilioni 5.47 kutoka kwenye vyanzo vya misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo. Serikali pia inatarajia kukopa trilioni 5.44 kwenye soko la ndani na trilioni 2.10 kutoka soko la nje kwa masharti ya kibiashara. Kwa kulingana na nchi nyingine za Afrika Mashariki, makadirio haya yanaifanya Tanzania kuwa nchi ya pili kwa ukubwa badala ya ile ya Kenya ambayo ni kiasi cha shilingi trilioni 59.89 za Kitanzania.